This is The Knob.
Do you think that Kufanya collabo na celeb, msanii mbigi, as an upcoming artist inaweza kuboost ama inaweza kusaidia?
Msanii mbigi Kenya, kila mtu ako tu kwa capacity yake.
Just like unajua kuna ule uprising artist, msanii ndio bado anataka kuchipuka, then kuna msanii mwenye amekuwa pale kwa game ngoma yake na play. Let's take just example na mtu kama Deus, for example, he has numbers, you can say he has numbers hata kama like it's not that extreme. And then there's an artist mwenye ndiye anaanza kuimba, like bado hana number, like kuna 20 people, 30, 100. Do you think that akifanya collab na Deus Derrick itamboost like from one level to another level?
Collabo differs. How strong is the person? Unaweza chukua mtu mwenye ako vocally strong, atabeba tu hiyo song. Collabo differs. So before ufanye collabo, angalia strength yako na the person you are saying. Ni kama mimi sahii uniambie niimbe na Rose Muhando. What happens? Ni Rose ataonekana ama ni Levy? Exactly. Because output ya Rose is stronger than me. So sometimes unadhani collab itakusaidia, kumbe unauza the artist. Sawa. So lazima ukuwe very careful. Hii song unafanya, target audience yako ni gani? So wakati mimi nimeitana collabo, niko na target audience. Na kuna kitu nataka hii song ipull. Na wakati nachagua nafaa kuwa wise that the person I'm bringing atanisaidia kupush to an extent ni push hiyo audience come through kwangu.
This is The Knob.